Na mpenzi mtazamaji wa DOLLARS TV, Simba Sports Club wamemuongezea Shomari Kapombe, Show Me The Way, mkataba wa miaka 2. Kwa hiyo Kapombe ataendelea kuitumikia Simba Sports Club mpaka 2025. Hizi ni sababu ambazo zimepelekea Shomari Kapombe kuendelea kusalia pale Simba Sports Club. Shomari Kapombe amekuwa na wakati mzuri sana pale Simba Sports Club kwenye mechi za ndani pamoja na zile mechi za kimataifa. Mchango wake umekuwa ukionekana pale Simba Sports Club. Amekuwa ni muda mwingine anafanya maamuzi mazuri ambayo yanaisaidia timu kupata matokeo pengine mazuri. Kwa hiyo ni mtu muhimu sana pale Simba Sports Club. Pia uwezo wake wa kuchonga mipira kuingia katikati ni mzuri zaidi na ana usahihi kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo uwezo wake namna hiyo unamfanya Simba Sports Club waendelee kumtazama kwa kiasi kikubwa. Pia Kapombe amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wakipiga mipira pale katikati ya goli la upande wa pili, goli la adui, kumekuwa na conflict ama migogoro mikubwa sana ama kuna ile naweza nikasema confidence ya wachezaji pinzani inapungua kwa sababu usahihi wa mipira yake, cross ndefu, nguvu anazo, speed bado anazo, dribbling ya mpira bado anayo. Kwa hiyo ni mtu ambaye Simba Sports Club wameona ni vema waendelee kusalia naye. Mara nyingi pembeni unapokuwa na Mohamed Hussein huku ukiwa na Shomari Kapombe, uhakika wa mshambuliaji kupata mipira unakuwa ni mkubwa kwa sababu ya uwezo wao ambao wanao wa kupiga mipira ya katikati. Pia sometimes dead ball ni mzuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Shomari Kapombe anastahili kuendelea kusalia Simba Sports Club. Jambo la mwisho ambalo tunaweza tukaligusia kidogo, Shomari Kapombe japo hajawa mzuri sana kwenye tackling, slide tackling, lakini amekuwa ni mwepesi sana kuchukua mipira ya adui. Kwa hiyo bado Simba Sports Club wanahitaji kazi yake, wanahitaji uwepo wake pale uwanjani kwa sababu ana uwezo wa kunyang'anya mipira bila kucheza rafu, kitu ambacho ukiwa na mchezaji wa namna hii ni swala la kujivunia, kwa sababu unaweza kuwa na mchezaji ambaye ananyang'anya mpira lakini anacheza rafu, kwa anaweza kana sababisha madhara makubwa zaidi golini. Lakini kwa Shomari Kapombe kwake haijawa hivyo. Kwa hiyo ni bora na ataendelea kuwa bora, na Simba Sports Club wamechagua kilicho bora. Show me the way, Shomari Kapombe. Kama una kumbukumbu vizuri, lile goli la Afrika ambalo lilitoka kwa Pape Ousmane Sakho, huyo hapa ndiye alijaza yale majalo, mzee wa majalo. Kutupa mipira pale katikati, yeye ndiyo kazi yake pale tu atakapopata mipira mizuri. Kwa hiyo eneo la pembeni Simba Sports Club bado wanaendelea kujivunia. Karibu sana Shomari Kapombe, tunakutakia kila la heri